Mheshimiwa Hemed alitoa wito huo wakati wa kufungua mkutano wa 11 wa Meli Nne SACCOS uliofanyika katika ukumbi uliopo Meli Nne, wilaya Magharibi B, ambao pamoja na mambo mengine unamchagua makamu mwenyekiti wake.
Wito wangu kwa Afisi ya Mrajis na Vyama vya Ushirika ni kuongeza kasi ya kuwaelimisha wananchi hasa katika kipengele cha usimamizi na uongozi wa vyama vya ushirika ili tuweze kuwa na SACCOS nyingi zilizo imara, zenye maslahi na zenye nyenzo muhimu za kupambana na umaskini. Na ndio maana serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar imeweka Ofisi ya Mrajis ya Vyama vya Ushirika kufanya kazi hiyo.
Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar aliwapongeza wanachama wa Meli Nne SACCOS kwa maendeleo makubwa waliyopata tokea kuasisiwa kwa SACCOS hiyo mnamo mwaka 2005, wakianzia na mtaji wa shilingi 600,000 na hivi sasa wanajivunia kuwa na mtaji wa zaidi ya shilingi bilioni 3.7. Mheshimiwa Hemed aliwatanabahisha wanachama hao kuelezana ukweli pale yanapotokea mapungufu yanayojitokeza wakati wa kupokea ripoti, hasa katika masuala ya fedha, eneo wanalopaswa kulichangia bila kigumizi chochote.
Ni vyema kabisa yakaelezwa mapato na matumizi ya fedha za SACCOS hii, wanachama wote kwa nafasi zao wakapata kujua, wakapata kuhoji na mwisho wakapata kubariki matumizi hayo. Huu ndio uongozi bora, hasa uongozi unaohusisha suala zima la fedha.
Akisoma risala, mmoja wa viongozi wa Meli Nne SACCOS, Bibi Amina Mohamed Waziri, alisema SACCOS hiyo iliyodumu kwa takriban miaka 15 sasa ilianza na wanachama 150 na kwa hivi sasa imeshafikisha wanachama 1737 ikiwa na mtaji mkubwa wa zaidi ya shilingi bilioni 3.7. Bibi Amina Mohamed alisema Meli Nne SACCOS ambayo imekuwa ikikusanya amana, akiba na kusimamia matumizi bora ya mikopo, imekuwa ikitoa mikopo nafuu isiyo na riba, huku ikitoa ajira 23 kwa vijana mbalimbali nchini. Akimkaribisha mgeni rasmi kufungua mkutano huo wa 11 wa Meli Nne SACCOS, mkuu wa wilaya Magharibi B kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi Bibi Hamida Musa Khamis alisema inapendeza kuona uongozi wa wilaya hadi sasa hujapokea tatizo lililoripotiwa kuvuruga mwenendo wa SACCOS hiyo ya Meli Nne.
Lakini hatujawahi kupokea malalamiko ya wananchi hata mara moja kuhusiana na ushirika wa Meli Nne SACCOS.
Bibi Hamida alisema serikali ya wilaya na mkoa itaendelea kusimamia vyema maendeleo ya Meli Nne SACCOS ili kukidhi mahitaji na malengo yaliyokusudiwa na kwenda sambamba na mfumo wa serikali kuu kujikita kuelekea kwenye uchumi wa buluu. Nikiripoti Abdurrahim Khamis, ofisi ya makamu wa pili wa rais.